Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijajielekeza zaidi kwenye vijana, nizungumze chombo chetu cha TBC. Mheshimiwa Mwenyekiti, chombo cha TBC kiumri mimi siwezi kuipata, lakini inafikia wakati inatubidi tuizungumze, na nategemea kwamba kuna baadhi ya viongozi wa TBC watakuweko mahali hapa. Kwa kweli mfumo wao wa kazi sisi wengine hauturidhishi, na maeneo hususan yasiyoturidhisha TBC ni pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamo na waziri mkuu na mawaziri wanapokuwa na mambo mahususi hususan kwenye taarifa za habari. Niliwahi kuzungumza miaka 5 nyuma iliyopita, lakini sidhani hili kama nina hoja ya msingi kuishawishi serikali yangu iongezee bajeti. Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kukaa la kupanga vipindi vipi wafanye hili linahitaji bajeti gani? Kwa sababu mimi ninavyofikiria kwamba Mheshimiwa Waziri, ninadhani kwamba ni swala la karatasi na peni na kukaa na watendaji wataalamu wakajipanga. Sidhani hili kwamba linanishawishi kuishawishi serikali kwamba waongeze fedha ili kuweza kulifanikisha hivi. Mimi kwangu ni jambo la aibu, tena ni aibu kweli kweli kukuta chombo kama cha TBC tunachokitegemea wanafanana na vyombo vingine vya habari ambavyo wanamiliki watu binafsi, au wao kupita vyombo vya watu binafsi. Hivi leo TBC, Rais amekwenda kufungua miradi tofauti na mikubwa. Kweli kwenye taarifa habari unachukua dakika 3. Anasimama Tauhida leo kenda jimboni kwake dakika 3. Akisimama sijui nani dakika 3. Rais ni rais wa nchi hii. Tuwape fursa viongozi wetu, hususan rais wetu apewe fursa, na hakuna chombo kinachoweza kumpa fursa zaidi ya TBC. TBC mnatutia aibu. Chombo chenu tulitegemea ndo kiwe mkombozi wa Tanzania kwenye kutoa habari. Hivi leo TBC nikwambieni ukweli.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa ashasema hakuna taarifa tena, kaeni chini wote. Muda uliokuwepo ni mdogo sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi kweli leo sisi wabunge tukasimame hapa tukaisifie ITV, Azam, tena na Wasafi sasa wanaikimbiza TBC, kitu ambacho kwangu ni aibu. Ninajisikia vibaya kusimama hapa kuizungumza TBC. Hamu yangu na shauku yangu, na niliwahi kuzungumza kwenye bunge, si vibaya kukopi kwa ndugu yako. Leo Zanzibar wanaweka vipindi, wanaweka mpangilio wa TV kujua sasa taarifa ya rais inatoka kwenye chombo cha habari. Leo unakuta watu wanakimbia wanaenda kuwahi kufungua taarifa ya habari, anafungua TBC. Baada ya dakika 3 anaona sherehe ya harusi ya mfanyakazi wa TBC. Mimi niwapongeze Azam. Mmoja wao nilioangalia katika shughuli ya Alikiba, niliangalia walifanya vizuri, walijua muda wa kutenga kufanya kuangalia kuweka shughuli hii. Leo TBC tunategemea muweke vipindi vyenu vizuri, mpange mpangilio kwa itifaki kwamba inakuja ripoti ya rais, inakuja makamu wa rais, inakuja waziri mkuu, tunakwenda kwa itifaki hii. Nchi inaongozwa na itifaki. Huwezi kumpangia rais anazungumza kwenye vyombo vya habari taarifa habari dakika 3 au dakika 4. Si kitu kizuri. TBC kwa hili naomba mbadilike. Mheshimiwa Waziri, ninakwambia ulichukue. Nililizungumza miaka 5 nyuma imepita. Naomba lichukue ulifanyie kazi. Hivi hili niliombee bajeti gani? Liongezwe bajeti gani? Hivi rais anaongelea masuala ya ndege, anaongelea masuala ya Tanzania kwenye miradi ya nchi, ya reli, anaongelea wananchi jinsi gani wanaweza kunufaika na mazao yao. Anapewa dakika 3 kwenye taarifa habari. Na hizo TV nyingine zinafanyaje? Mheshimiwa Waziri, naomba mlifanyie marekebisho hili. Bajeti ijayo nafikiri litakuwa namba 1 kupinga kukamata shilingi mshahara wako. Mheshimiwa Waziri, tuje kwenye swala la sanaa. Swala la sanaa kwa wasanii Limekuwa sawa na ng'ombe wa nyuma kutandikwa bakora, wakati ng'ombe wa mbele hatembei. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, natubidi tuseme, utusamee watoto wako, wasanii wanaonewa. Yaani tufike wakati tuseme wanaonewa. Hii BASATA inafanya kazi gani? BASATA kabla ya nyimbo ya msanii kutoka, wao ndo wanotakiwa kujua anaimba nini. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye Kiswahili kuna kitu kinaitwa tungo tata. Kuna tungo tata. Sasa inawezekana wasanii kuna maeneo wanatumia tungo tata. Kama anatumia tungo tata, baraza lipo, wanafanya kazi gani? Mheshimiwa Waziri, hebu tupe mfano kama hili baraza BASATA, hebu watoe wanachokifanya, wanawaonea wasanii. Haiwezekani wapewe posho, wapewe mishahara, kazi wanaoitakiwa kuifanya hawaifanyi. Matokeo yake msanii ameshajituma, wewe ndo ndani ya mwaka mmoja ndo anakuja kufungiwa nyimbo yake. Hatumaanishi kwamba kile kinachofanyika ni kizuri, hapana. Nyimbo inawezekana ikawa mbaya na inawezekana maneno yaliyotumika akawa mabaya, na wanavyofanya baadhi ya wasanii na sisi haturiziki navyo, lakini kuna chombo kinatakiwa na wao waajibishwe ili tuende sawa. Asipigwe bakora ng'ombe wa nyuma wakati wa mbele hatembei. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie vile vile, kuna dada yangu Devota hapa alizungumzia. Waziri, njoo na sheria, njoo na kanuni. Kila kinachohusu sheria, kama kuna sheria zimekaa upande huko tuletee. Maana Devota alivyozungumza kazungumza kwa kujua anakizungumza nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazungumza hili kwa sababu sheria lazima zije bungeni tuziweke sawa. Haiwezekani mmiliki wa vyombo akaamua kufanya anachokitaka yeye mwenyewe, kisa tu kwamba wana uhuru. Uhuru sio kuwa na mipaka, una tatizo. Uhuru wowote alopewa binadamu ukiwa hauna mipaka, unakuwa na matatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo utamkuta mmiliki wa chombo binafsi kakorofishana tu, nimtolee mfano Kiba, samahani kama italeta shida. Leo anaenda kuimba, kakosana na mmiliki wa vyombo, anafunga hata nyimbo zake kuto kuimba. Mimi sidhani kama ina tija, sidhani kama ina faida. Sasa hizi sheria anazozizungumza dada yangu zije bungeni. Hii ni nchi inaongozwa na watu makini. Sheria waziri lete bungeni tuzifanyie kazi. Lazima watu wote tufate sheria, tuende na utaratibu, sio kila mtu aamue anavyotaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nichukue fursa hii ya kuwapongeza wasanii wengi wanaofanya vizuri kuliwakilisha taifa letu. Kwa siku ya leo nimpongeze dadangu Mona Lisa, amefanya vizuri, amevaa bendera ya Tanzania na picha zake zote ukiziona nyingi takribani ana bendera ya Tanzania. Si yeye, na wengi wapo wanaoifanya kwa ajili ya kutetea Watanzania. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti linaonesha sura fika kwamba sanaa ni faida kwetu, sanaa ina uwezo wa kuongeza kipato kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niongezee kidogo, waziri atapokuja kufanya majumuisho, si mtaalamu sana kwenye mambo ya michezo, lakini kipindi cha nyuma tulikuwa Zanzibar sana tunalalamikia masuala ya michezo, ila kwa sasa shwari imepatikana.
Asante.
Nani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.